Matembezi haya ndiyo yanayofungua uhamasishaji juu ya ugonjwa wa saratani ya matiti, ambapo Waziri wa Afya akatoa takwimu zinazoonyesha kila mwaka kuna wagonjwa wapya wa saratani 42,000. Oktoba ya kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi juu ya kupima afya zao, hususani saratani ya matiti, lakini na saratani nyingine. Na hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ndiye ambaye amefungua hafla ya kufungua mwezi wenyewe ambao unaenda mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa Oktoba. Na hivyo akasisitiza kwamba saratani hii ya matiti inaongezeka kutoka nafasi ya 4 mwaka 2000 hadi nafasi ya pili mwaka 2022-23.
Katika kila wagonjwa 100 wa saratani ni wagonjwa 38 tu ndio wanafika kwenye vituo vya kutoa huduma za afya kwa ajili ya matibabu. Katika hao 38 wagonjwa 86 kati ya 100, asilimia 86 wanafika saratani iko hatua ya 3, hatua ya 4. Maana yake matibabu yanakuwa magumu, lakini pia tunatumia gharama kubwa.
Licha ya uwepo wa ongezeko la ugonjwa, lakini kuna wale waliopona saratani ya matiti wakitambuliwa kama mashujaa.
Mwanzoni wakati napata tatizo hili nilikuwa hata sijui, niko mazoezini nikaona kijiuvimbe kimetokea, nikakaa nacho karibuni mwaka mzima, kwenda kupima Muhimbili nikakuta na tatizo hilo.
Ukiwahi mapema kuchunguzwa unatibika. Mimi yangu nimetibiwa na mpaka sasa nafanya follow up kila baada ya miezi 3, niko salama kabisa.
Shughuli hii imewapata wawakilishi kutoka mkurugenzi mtendaji wa Ocean Road pamoja na kamati ya bunge ya afya na ukimwi.
Matibabu haya ni ya gharama kubwa sana kwa mwananchi mmoja mmoja na hata kwa serikali. Tuangalie kama tunaweza tukapata dawa nyingine mbadala ambazo zinaweza zikatoa matokeo yale yale lakini kwa gharama nafuu.
Tunapata wagonjwa wengi kutoka nje ya nchi. Kwa mwaka huu ulioisha tulikuwa na jumla ya wagonjwa 176 kutoka nchi za jirani, na mwaka huu tumelenga kupata wagonjwa 200.
Serikali imeendelea kusisitiza wananchi wajenge tabia ya kupima mara kwa mara ili kubaini iwapo wana tatizo hilo, kwani wananchi wengi wamekuwa wakifika hospitalini wakiwa katika hatua mbaya. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.